Mbele yenu, wacha nikakaribishe mtumishi wa Mungu aje atulishe neno, wala si mwingine ni Pastor Christine Walongo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, chama na milele. Haleluya, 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 haleluya. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Ah, nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Haleluya, mubarikiwe nyote. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ametupatia uhai na afya. Tumeingia hekaluni tukiwa wazima. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa na utukufu ni kwake. Haleluya. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Ewe Yesu, shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Yohana Mtakatifu 16 kuanzia 5. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu ishie juu mbinguni, sifa na utukufu na kurudishia, ukilinua na kulisifu jina lako, nikisema Baba yangu, hakuna mwingine kama wewe Masia. Tumekuona kuanzia asubuhi Baba yangu, hata na wakati huu Baba yangu tunaendelea kukula neno lako Masia. Ulisema ya kwamba hatutaishi kwa neno, hatutaishi kwa mikate tu, ila kwa neno lako. Tunasema ni asante Baba yangu kwa watumishi wote uliowatumia hapa kuanzia Sunday school babangu na ibada hizo zingine zote Masia. Hata mimi tena nanyenyekea chini ya miguu yako, kanisamehe dhambi na makosa, ukanitakase Baba yangu, ukanifinyange sawa sawa na mapenzi yako, ukaondoe kila baya lililoko ndani yangu Baba yangu, ili maana wewe ndio mwalimu mwema Masia, mwana wa Mungu. Sijui kunena, sijui kusoma, sijui kuhubiri, ila nahitaji Roho yako Mtakatifu Baba yangu. Ulisema ombeni nami nitawapa. Baba namuomba Roho Mtakatifu akashuka mahali hapa Baba yangu, akaniongoze nisinene yaliyo yangu Baba yangu, ila ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako. Na wanao Baba yangu, najua kila mmoja na shida moyo wake Masia, kupitia neno lako Baba yangu wakapate uzima, wakapate tumaini, wakapate kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninakemea huyo shetani wa mawazo mabaya wakati wa neno katika jina la Yesu Kristo akaweze kushindwa, ili tukakuwe sote kiroho Mtakatifu Mungu ishie juu mbinguni. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Amen. Haleluya. Roho Bwana anatembea mahali hapa kwa sababu tunamtumikia Mungu mmoja aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Neno likaenda karibu na kulingana. Bwana Yesu asifiwe. Mali ameachia, nitaendelea. Haleluya.
Amen. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 5 inasema, lakini sasa. Kitabu ni cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 5 inasema, nao wanafunzi Wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Naye Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? Hamjafahamu bado, wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale watu 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate saba kwa watu 4,000 na makanda mangapi mliyoyaokota?
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati pale anawaambia ya kwamba wajihadhari na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao wakafikiria ndani ya mioyo yao, kwa sababu ule wakati mwingine walikuwa wamebeba mikate ili watu wakisikia njaa wakaweze kulishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati walipokuwa wanaendelea kunongezana, Yesu Kristo akajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia, enyi wa imani haba, hamkumbuki? Sababu aliwaona wao wenyewe wanasema ya kwamba hatujabeba ile mikate. Je, tunapomaliza kufundisha watu, wakati watapokuwa wamesikia njaa, tutawalisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo Bwana akakuwa anawakumbusha, anawaambia ya kwamba enyi wa imani haba, hamkumbuki ya kwamba wakati ile mikate mitano na ile mikate saba jinsi ilivyokuwa imelisha watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna wakati walilishwa na mikate mitano na samaki wawili, wakakula wakashiba mpaka wakabeba. Haleluya. Na kuna wakati tena wakalishwa mikate saba. Bwana Yesu asifiwe. Wakakula na mpaka wakabeba. Wakati ule walipokuwa wanasemezana, kumbe wao walifikiria kwamba ni mikate hawajabeba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Amen. Wala ile mikate saba kwa watu 4,000 na makanda mangapi mliyoyaokota? Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia? Ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Ndipo alipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na Mafarisayo na Masadukayo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ule walipokuwa Bwana anawasisitiza ya kwamba kumbe hawakuwa wanaambiwa wajilinde na ile wasinini ile mikate. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi na wewe Bwana anatukumbusha siku ya leo ya kwamba kuna wakati ulikuwa huwezi ukaweza.
Amen.
Kuna wakati ulikuwa mgonjwa ukapona. Kuna wakati ulikuwa na hitaji lako naye Bwana akalizidisha. Bwana Yesu apewe sifa, akakufanikisha.
Amen.
Lakini wakati unapokuwa unaona tatizo lingine limekuja, unasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sababu wao walisahau ya kwamba wao walitazama tu mikate, wakatazama ya kwamba hawa watu watakapokuwa wamefundishwa wamemaliza watakula nini.
Amen.
Lakini walisahau ya kwamba Bwana alitenda miujiza wakati ule mwingine. Haleluya!
Amen.
Hata wakati hawakuwa wanajua, Yesu hakujua ya kwamba kuna chakula. Akaona hawa watu wamesikia njaa ya kukula, akauliza, mna mikate mingapi? Mna samaki ngapi? Wakasema 5 na vipande viwili vya samaki. Yesu akavibariki vikajaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa pale walikuwa wanakumbushwa ya kwamba usisahau ya kwamba kuna wakati Bwana alikutendea.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ile chachu ya Mafarisayo usisahau mahali Bwana alipokutoa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliombewa ukapona. Ulipopona shida nyingine ikaamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia tujilinde na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu hata sisi wenyewe saa ingine huwa tunasahau. Tulisahau kama wanafunzi wa Yesu jinsi walivyokuwa wamesahau ile mikate waliolishwa mpaka wakabeba. Ulisahau lile tatizo ulilokuwa nalo na Bwana akaliondoa. Limekuja hili unaliona ni gumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi shida isiamuke nikaweze kusahau. Bwana Yesu, enda kule kwa waganga, sijui utatibiwa. Hizo ni chachi za Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaabudu kanisani unapata nini? Hizo ni machachi za Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo chachi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuwa wanafunzi wake. Yesu akauliza wanafunzi wake ya kwamba watu wananena mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Yesu alikuwa anataka kujua ya kwamba hao watu waliokuwa hapa na vile mnasikia nje na vile mnasikia hapa, mnanena kuwa Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanafunzi wake wakamjibu, wengine wananena ni Yohana Mbatizaji, wengine wananena ni Eliya, wengine wananena ni Yeremia ama mmojawapo wa manabii. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu hao wote walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa wanafanya kazi ya Bwana. Tunaona ya kwamba walikuwa wanafundisha, walikuwa wanabatiza. Haleluya!
Amen.
Walikuwa wanaponya, walikuwa wanaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu alipokuja alikuwa anafanya jinsi wanafunzi wake walikuwa wanafanya. Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye akawauliza hao watu huko nje wanasema mimi ni nani? Ama ni manabii? Kwa sababu Yesu alipokuja, Yesu alifufua mpaka wafu, viwete walitembea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata Eliya mwenyewe aliomba mvua ikafunga na ikafunga, alipoomba inyeshe na ikanyesha. Haleluya!
Amen.
Sasa wakaona ile miujiza iliyokuwa inafanywa na Eliya, wakajua kwamba Eliya kuna wakati alifufua mtoto alikuwa amekufa, na Yesu Kristo amekuja pia yeye anafufua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia alipewa amri ya kung'oa na kubomoa na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo pia na yeye anafanya yale yale. Sasa Bwana akawauliza watu huko nje wananena mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema ni Yeremia, wengine wakasema ni Eliya, wengine wakasema ni mmojawapo wa manabii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi na wewe mpendwa, watu wanapokuuliza kule nje, ni jibu gani unalolitoa wakati unapouliza ya kwamba huyo mtumishi wako anatumia nguvu gani kuponya watu? Huyo mtumishi wako anatumia uwezo gani kuponya watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unakuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu, ama wewe unaenda kando na wanafunzi wa Yesu? Unamfananisha baba yetu wa kiroho na nani? Unamfananisha mama wa maombi na nani? Unamfananisha mama Jane na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu akasema kule nje watu wananena ni Yeremia, wanaona ni kama Yeremia amefufuka tena, wanaona ni kama ni Eliya amefufuka tena, wanaona ni kama ambaye ni manabii, ni mmojawapo wa wale manabii walipokuwa wanatenda kazi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakumnenea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunapoulizwa kule nje tunasema devil worshiper. Ah, yule ni devil. Ah, ni Freemason. Eh, anatumia nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena bado uko ndani ya kanisa, bado wewe ni mwanafunzi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee tujue wewe uko wapi.
Amen. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kina Simoni Petero tuko hapa, tupo kina Simoni Petero?
Yes.
Ah, naona hakuna kina Simoni Petero, sababu yeye aliambiwa ya kwamba ni baba yako aliye mbinguni aliyekufunulia, si mwili na damu.
Tupo. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakaa sisi wengi tunafunuliwa na mwili na damu.
Ndio maana yake tunasema ni devil worshiper. Jinsi alivyotumia Yeremia na Eliya, jinsi alivyotumia Elisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, unapokuwa unauliza kanisa lako ni gani, fananisha watumishi wa Mungu na manabii wa zamani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukuwe wanafunzi wazuri. Walipoulizwa wao walisema kule watu wananena ni Eliya, ni Elisha, hawakunena maneno mabaya. Mbona sisi tunanena maneno mabaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasahau kwamba Yesu ana uwezo wa kutumia watumishi wake. Sababu Yesu yule yule aliyekuwa anaabudu na kina Eliya, yule Yesu alikuwa anaabudu na kina Yeremia na manabii wa zamani, huyo huyo Yesu aliye hai ndio tunamwabudu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule Roho Mtakatifu aliyetuachia, huyo ndiye anayefanya kazi zake katika makanisa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa ukijua ya kwamba unapofunuliwa yako ambayo si ya Mungu, ujue ni mwili na damu umekufunulia.
Amen.
Lakini kama ni baba yako aliye juu mbinguni, utamfananisha na nabii mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utamfananisha na watumishi wa Mungu. Utasema ya kwamba anatumia roho mmoja ambaye ni Yesu Kristo aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukuwe wanafunzi wazuri kama wa Yesu. Tukuwe kama Petro. Petro aliambiwa wewe umewaza vyema. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wale walijibu jinsi walivyokuwa watu wanasikia wakisema, wakaulizwa na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Amen.
Yesu alisikiza vile watu wanasema kule nje. Nyinyi mnasikiza ya nje inasema vipi? Mwenyewe ndani ya moyo wako unasema aje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliulizwa wale wa nje, huko nje watu wananena mimi ni nani?
Amen.
Wengine wakasema ni Eliya, wengine wakasema ni Elisha, akasema ni manabii, ni mmoja wa manabii. Naye akauliza, na nyinyi mnanena vipi? Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Akuje siku moja atuulize, nyinyi hapa mlipo hapa mwaniona mimi ni nani?
Amen.
Utakuwa na la kujibu. Mwili na nyama utakufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusikuwe tunanena kanisa vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi nena mahali pabaya na hapo hapo ndipo unaenda kutumikia Mungu.
Yes.
Hapo hapo ndio unasongesha sadaka zako mahali hapa. Kina Petro walijua ya kwamba wako karibu na Yesu. Hakuna ambao wanaweza nena kitu ambayo hakifanani na yule ambaye wako naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tuko chini ya baba yetu. Mafuta hata sisi tunayetumia ni chini ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapoenda kule nje na kunena mabaya, nitaweza kweli?
Amen.
Nitaweza kweli? Sababu Mungu tunayemwabudu ni yule yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukue kama Petro. Petro alinena vizuri, na Bwana alipomuona jinsi alivyonena vizuri, kuna kitu Bwana alijenga ndani ya Petro. Haleluya! Haleluya! Sababu Petro aliona ile miujiza Yesu alikuwa anafanya. Petro aliona jinsi Yesu alivyokuwa anafundisha. Mafundisho tunafundishwa mazuri sana hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hata kansa zinapona mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kwa Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule msaidizi aliyeachwa mahali hapa ndio tunaendelea kumwabudu. Mungu aliyekuwekwa, aliyekuwa na atakayekuja, huyo huyo ndio tunayemwabudu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unatoka ukijiuliza kwanza kansa itapona.
Amen.
Imani ipo?
Hakuna.
Kama unajiuliza kansa itaponaje? Sababu Roho Yesu Kristo ndo anaponya. Anakuwa na imani, anaomba kumtumia mtumishi wake, watu wanapona.
Amen.
Tusikie vile waliponena neno jema. Petro alipomwambia Yesu neno jema, ni nini iliyojengwa ndani yake?
Amen.
Halafu hapo mimi na wewe tujiulize maswali. Wakati kule tunapokutana na Masadukayo na Mafarisayo, tunapoulizwa kwamba Kristi, unaabudu lile kanisa, ni nini umefanyikana? Ni nini, yani ni nini yenye umeliona faida mahali pale? Ni nguvu gani ziko mahali pale? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ninanena Acha hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tunaona ya kwamba Petro aliponena vizuri, kuna kitu ilijengwa ndani yake. Kwa hivyo na wewe unapotaja vizuri kanisa yako, kuna kitu inajengwa ndani yako.
Amen.
Kuna nguvu unapokea ndani yako.
Amen.
Kuna kibali unapokea ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kusikia.
Amen. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala milango ya kuzimu haitakushinda tena. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wengine tunashinda kwa sababu tunanena vibaya.
Amen.
Wakati tunaponena vibaya hatutapatiwa funguo, wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati tunapokuwa tunaongea vibaya hatutapatiwa funguo. Bwana hata nena jambo ndani yangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nena jambo ndani yangu ya kwamba hata Kristo milango ya kuzimu utayashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milango ya kuzimu ni wachawi na waganga na maadui wanaokuangukia. Yesu akijenga kanisa ndani yako, hakika maadui utawashinda, hakika wachawi utawashinda.
Amen.
Maana anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo.
Hey.
Mbona tunarogwa na tulipatiwa funguo?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba asubuhi wale ambao waliokuwa wameturoga walifanya kazi, walikutana, walifanya nini? Sasa ni sisi tukuwe na imani, akatupatia funguo, hata kuzimu haiwezi tushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpendwa, nena jema juu ya watumishi wa Mungu, nena jema juu ya kanisa la Bwana, nena jema kuhusu huyu Yesu, nena jema kuhusu huyu Yesu.
Amen. Amen.
Uone mpendwa, Yesu atajenga kanisa ndani yako, hata milango ya kuzimu haitakushinda tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati tunaulizwa tunanena mambo yaliyo hai, tunanena mambo ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema ni Jerusalem fire, basi na ikue fire kabisa, isikuwe kwa mdomo, ikue mpaka ndani ya moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama, dada, kijana, mtoto, chukua funguo yako leo, nena mambo mema ya Kristo, uone jinsi Bwana atakayekupatia funguo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba tunapatiwa funguo ambayo lolote tutakalolifungua duniani mpaka mbinguni limefunguliwa. Haleluya!
Amen.
Tutakalolikataa mpaka Bwana Yesu pia amelikataa. Haleluya!
Amen.
Ukisema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo, hautarogwa tena, kwa sababu tunajua imani ndiyo inatakayetuponya.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepatiwa funguo na Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Mama, ni jukumu lako, mtoto, kijana, mzee, utafunga ama utafungua. Tumeambiwa na yale tutakayofungua duniani pia mbinguni yamefunguliwa. Unapokuwa unajitamkia mema, unapokuwa unatamkia watumishi wa Mungu mambo mazuri, unatamkia kanisa la Mungu mambo mazuri, wakati unatamkia mwenzako mambo ya baraka, baraka zinakumiminia. Haleluya! Pia na wewe unapata baraka, lakini kama unatamkia mwenzako mabaya, na wewe utapata hayo hayo mabaya.
Amen. Yes.
Sababu tumeambiwa kwamba tuliachiwa funguo, tutakalolifunga hapa duniani pia mbinguni limefungwa, tutakayefungua hapa duniani pia mbinguni limefunguliwa, na tukaachiwa funguo tukashinde kuzimu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hilo tatizo uko nalo, una funguo, uko na funguo hilo tatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema silitaki na ulifunge, litafungwa pia mbinguni, na ukilifungulia litafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisema sitaki umbea, basi umefungwa mpaka duniani, umefungwa Duniani mpaka mbinguni.
Amen. Ndio.
Ukisema ya kwamba sitaki kwenda kwa waganga, nimeachana na mambo ya waganga, nimeachana na mambo ya kutangatanga kanisani, umesema ndani ya moyo wako, hakika mpendwa, hiyo shida itakuondokea kutangatanga.
Amen.
Kwa sababu funguo unayo wewe.
Ndio.
Funguo inamaanisha kwamba lile ambalo tunalotamka na moyo wetu ndilo Bwana analipokea.
Amen.
Lile ambayo tunakusudia ndani ya mioyo, lile ambayo unalolifikiria mpendwa ndani ya moyo wako, hilo ndio linaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu tunaambia kwamba Mungu hatazami kama wanadamu. Wanadamu sisi tunatazama sura, tunatazama miili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anatazama ndani ya moyo wetu. Ni mangapi umeyafunga ndani ya moyo wako? Ni mangapi umeyafungulia ndani ya moyo wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu funguo unalo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema ya kwamba nimeachana na hii, nimeachana kabisa, nataka kumuona Yesu, hakika mpendo utamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye Petro alifunuliwa akasema ya kwamba ni wewe mwana wa Adamu uliyetumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Yesu ndio tunayemwabudu wakati wa leo. Mpendo, ukitaka mambo yako yaende sawa, uko na funguo yako mwenyewe. Kama ukijua funguo uko nayo ya maisha yako. Bwana ni kwako, kazi ni kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ni kwako, kazi ni kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uone mimi, nione mimi, uone wewe. Utayafunga ama utayafungulia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati tunaponena mema juu ya wenzetu, wakati ninaponena mema juu ya jirani yangu, wakati ninaponena mema juu ya mwenzako uliyeketi naye, unapatiwa funguo mpendwa.
Amen.
Unapatiwa funguo. Unapatiwa funguo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tubadilike, tuanze kunena mema, tukapatiwe kifunguo.
Amen.
Ili kuzimu kusitushinde tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzimu kutusishinde tena katika jina la Yesu.
Amen.
Tunene mema tukapatiwe funguo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akajenga kanisa ndani yangu, Bwana akajenga kanisa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa kwamba tukuwe na imani, tusiwe na imani haba. Unapokuwa uko na imani haba, funguo zako ni kama umezipoteza. Lakini unapokuwa na imani ya kwamba hili nimelifungulia, najua Bwana atatenda, wewe unasubiri tu wakati na saa Bwana atakayetenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu funguo uko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaponena machache hatutapatiwa funguo. Kuzimu itaendelea kutushinda.
Yes.
Kuzimu itaendelea kutuangamiza. Lakini wakati tunaponena mema, tunajua ya kwamba ni Mungu aliye hai anatumika mahali hapa. Tunajua kwamba tunaabudu Yesu aliye hai, aliyekufa akafufuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nguvu zake ndizo zinashuka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika tutapatiwa funguo.
Amen.
Tutapatiwa funguo na hizi shida zitatuondokea.
Amen.
Tutapatiwa funguo hata wachawi watakuwa wanakufa, hawatatuweza tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu tutakuwa tumepatiwa uwezo wa kubomoa na kuvunja na kusambaratisha.
Amen.
Tunawaua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunawapoteza kwa jina la Yesu.
Amen.
Maadui wanasambaratika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu tutaanza kunena mema.
Yes.
Tutapatiwa funguo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mbarikiwe.